Na kwingineko ni kwamba mhubiri tata Paul Mackenzie ataendelea kuzuiliwa kwa siku 14 zaidi kutokana na kesi inayomkabili ya madhehebu potovu yaliyonyakua maisha ya waumini wake. Akizungumza mbele ya hakimu mkuu Joy Wesonga, kiongozi mkuu wa mashtaka Racheal Omala ametaka kuunganishwa kwa kesi zinazomkabili mhubiri huyo tata kwa kuhusishwa na mauaji ya kwa Binzaro.
Kesi inayomkabili mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie sasa imechukua mkondo mpya. Baada ya maafisa wa polisi kuwasilisha ombi kwa mahakama ya Malindi kuwazuilia washukiwa 9 kwa siku 14 zaidi ili kupisha uchunguzi wa vifo vya maeneo ya Shakahola na kwa Binzaro.
The continued radicalization and the continued fasting. And those are issues we demonstrated while we were seeking for days. Those are issues that we raised have not changed. The circumstances are still the same. We are therefore requesting that we be granted the days we are seeking. The suspects will be facing charges.
Kiongozi mkuu wa mashtaka Racheal Omala ameitaka kesi ya mhubiri huyo tata Paul Mackenzie kuunganishwa mafaili kwa kuhusishwa kwa kesi ya kwa Binzaro. Hii ni baada ya washukiwa zaidi kugeuka na kuwa mashahidi.
That's why we wish that they remain in custody, as we also have the charges read to them. Your Honor, it's prudent that we have the presence of that suspect before court and charges are read to all of them at once, as opposed to piecemeal, because of the nature of applications that we intend to make before court during that period that are complex, and also to save so much on judicial time.
Wakili wa mhubiri huyo tata Lawrence Obonyo ameitaka mahakama kumpa rufaa mteja wake na kupewa bondi itakayomwezesha kutoka nje kujiendeleza. Kwa sasa mhubiri huyo ataendelea kuzuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa.
La Tewa is available. The judiciary has mechanism, the government has mechanism, a production order could have been issued. So it cannot be a guise to hold them longer. So we humbly pray to this honorable court to disallow that application so that the accused persons can stand trial, they can take plea today if possible. My lady, for any logistical reason, if they are not able to do it today, let them be granted 24 hours, then we can have them availed on Monday for plea taking. But we are objecting for them being held for any further time without trial. The Honorable Court can suo moto or upon our application grant them bail and bond terms. Granted that time, an opportunity so that they can still be productive. And then we can ensure that a fair trial balances both the accused persons and the interested parties in terms of the stakeholders, government, victims, and the rest.